Hakuna kitu ambacho nimekuwa nikifikiria kuwa mtu mwenye bahati sana kama hii nafasi ambayo umenipatia wewe kuweza kunisikiliza na kuona namna gani ambavyo nina kitu ambacho naweza nikakupatia au kukuonyesha na wewe uweze kukifanya kuweza kubadilisha mazingira ya eneo ambalo wewe ulipo au kufanya kile kitu unachokifikiria wewe katika uhalisia ambao hapa unautazama. Jengo kama ambavyo unaweza kuliona ni la ghorofa ndogo tu, simple, la kisasa, ambalo chini lina frame moja ya biashara, lakini kuna ofisi moja ambayo ni inakuwa na choo chake ndani, lakini pia na jiko. Kwa chini hapo hapo pia kuna eneo la ngazi ambalo unaweza kufanya wewe upande juu, lakini kuna choo cha public ambacho kinaweza kikatumika na visitors, watu wanaotembelea jengo hili hapa, lakini hata mtu anayefanya biashara katika frame yake hiyo hapo anaweza akatumia choo hicho hapo. Lakini pia kuna ukuta unaotenganisha kati ya eneo la biashara na eneo la ofisi na eneo la matumizi ya ofisi kwa ujumla. Sawa? Kama mnaweza kuona hapo kuna ukuta ambao unatenganisha. Kwa hiyo wa biashara wa frame watabakia huko kwenye biashara zake, na hawa wa ofisi watajitenga, watakuwa eneo la ofisi. Na juu pia kuna ofisi ambayo ni kubwa kabisa, ambayo ni kama ukumbi. Sawa? Hapo tunaenda kwenye first floor. Tumetoka kwenye floor nani, tumetoka kwenye floor plan, sasa tuna first floor kama ambavyo unaweza kuona hapo. Baada ya ngazi tunakuja kwenye passage, ile ni access corridor, na tunakuja kwenye office. Ofisi nayo pia ya juu ina choo chake. Kumbuka ofisi ya chini na ofisi ya juu zote zina vyoo. Sawa, kufanya mtu ambaye anafanya kazi katika ofisi hiyo basi awe na utulivu zaidi. Kama atakaa ndani basi vitu vyote atakavyovihitaji aweze kuvipata akiwa ndani humo humo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ramani hii ni ya kisasa na ni nzuri, wewe unaweza ukaitumia. Kwa wale ambao wamekuwa wakifikiria kufanya uwekezaji, mtu anataka kujenga lakini pia anahitaji kufanya na awe na biashara anafanya hapo, kuna taasisi ambazo husika na ujenzi. Unaweza kuweka kwa na duka ambalo likahusisha na vifaa vyako vya ujenzi, lakini pia ofisi kwa ajili ya ma-architects kama sisi ambao tuna design mijengo na kila kitu. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa vinapatikana kwa namna hii hapa. Ukijenga kitu kama hichi hapa inakuwa ni superb, very superb, nzuri mno na ya kuvutia. Muonekano wa picha za 3D ndio kama mnaweza kuona hapo. Chini tutapata kuona milango miwili. Hapo ni mlango wa ofisi na mlango wa kwenda jikoni. Kumbuka jiko lina milango miwili, kuna mlango wa kutoka ndani ya ofisi kuelekea jikoni, lakini na mlango mwingine wa kutoka nje kuingia jikoni. Hii ramani na zingine nyingi unaweza kuzipata mitandao ya kijamii yote, tunaposti ramani huko kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo tutafute huko, na hii ni contemporary kama mnavyoweza kuona, na maji tunayavuna kupitia down pipes au mabomba yanayoshusha maji moja kwa moja kutokea juu. Hii sio kwa bahati mbaya, tunataka kupata design ambayo ni nzuri na ya kuvutia kama ambavyo unaweza kuona hapo. Kwa hiyo unaweza kutafuta kwa namba ya hiyo ya simu inaonekana hapo 0758260690, namba inaonekana hapo chini. Nafikiri unaweza ukasoma vizuri sana na ukaweza kutafuta hapo. Kama kuna ramani ambayo unakuwa umeipenda, umeiona mtandao wowote ule pale ambao sisi tunapost ramani, screenshot kisha tuma WhatsApp kwenye namba hiyo hapo. Baada ya hapo sisi tutakupa utaratibu na namna gani ambavyo unaweza kuipata ramani hiyo hapo. Ramani kama hii ni ramani ambayo kama utatumia tofali za blocks basi zitatumika tofali 2500 peke yake katika ujenzi wa boma. Sawa, kuanzia chini mpaka juu tofali 2500 katika ujenzi wa boma. Lakini pia bati ni 18 ambazo zinatumika kwa ujenzi wa jengo hili hapa. Kumbuka bati ni hidden roof, hii bati zinakuwa ni za ndani. Sawa, zinakuwa ni bati 18 kuanzia bati ya chini hapo upande wa frame ya biashara, lakini pia bati za juu kwa upande wa ofisi ya juu huko. Kwa hiyo hapo nafikiri inakuwa nimeeleweka sana kuhusiana na kench zile mbao. Sawa, eneo lote kuanzia chini na juu ni jumla ni mbao 25 ambazo zinatumika kwenye roofing au kupaua. Nafikiri hapo nakuwa nimeeleweka zaidi. Huo mlango unaonekana wa wazi hapo ni mlango katika choo chetu cha public, na kila kitu kiko kwa namna ambavyo unaweza kukitizama hapo. Unaweza ukaja kwenye comment hapo ukaja kuniambia unaona vipi na ramani hii unaiona vipi, lakini pia ukanipa mawazo yako, unahitaji sisi design nini na tukuandalie kitu gani ambacho wewe unakihitaji kuhakikisha kwamba wewe ambaye unatamani kujenga nyumba ile ambayo ukiwa ukifikiria ukiwazia ile nyumba ndoto yako, basi unapata wasaa wa kutimiza ndoto yako hiyo hapo. Wasani wako unaweza ukashuka chini kwenye comment hapo na kutupa maoni ambayo wewe unatamani sisi tuyafuate au unatamani sisi tubadilike, tuandae kwa namna ambavyo unahitaji. Hii ni roof plan kama ambavyo unaweza kuiona. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.